Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nimesikia mkisema hapa nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi. Nataka nichukue fursa hii kusema asanteni sana kwa kuja kwenye hafla hii ya kumfariji ndugu yetu Mheshimiwa Wangamati. Wewe unajua mzee alikuwa rafiki yetu sisi wote. Wakati ambapo shida zilianza ndani ya chama cha ODM, vile Mheshimiwa Osotsi amewaambia, mzee Wangamati pamoja na hawa wazee wengine wa jamii ya Mulembe walituita sisi pale Kakamega na wakatukalisha chini, wakazungumza na sisi, wakatuambia kwamba jamii hii ya Mulembe na jamii ya Luo Nyanza hakuna siku tutakosana sisi kama jamii zetu mbili. Kwa hivyo nataka niwaambie leo nikiwa hapa Bungoma, nimepoteza rafiki mzuri sana, Mheshimiwa Patrick Wangamati. Kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya familia yangu, nataka niseme pole sana, kwa sababu mzee alikuwa anatushauri pole pole. Mzee was very patient with us kwa sababu anajua sisi vijana damu yetu ni moto. Na mzee alikuwa anatushauri kwa upole, anatuambia ya kwamba tuweze kuwekelea huo ule uhusiano ambao umekuwepo kati ya sisi Waluhya na jamii ya Mulembe, wote waweze kukaa pamoja. Msiwe na wasiwasi, huyu ndugu yetu Mheshimiwa Didmus tumemzoea wakati ambapo tumemzoea hii vipindi tumezoea. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, ati wakati Sifuna anasimama kuongea, yeye anatoka anaenda kupangisha watu line wa kule 200. Hii ndio siasa tunataka tuwache nyuma katika taifa hili letu la Kenya. Wakati ambapo niseme nisiseme, wakati ambapo kura muhimu zinakuja mbele ya bunge ya kuwekelea ushuru kwa wananchi, anawaumiza nyinyi. Yeye anapiga yes, alafu anaingia KCB Bank ya Bungoma anachukua 200 200, anakuja nayo kwa matanga ati agawe nyinyi. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani? Tunataka tuwaambie hiyo siasa imepitwa na wakati. Saa hii tunataka tuweke maslahi ya wananchi wetu mbele. Hiyo 200 Didmus we gawa tu, mimi nakuja kuletea hao watu wa Bungoma maendeleo ya kweli na uongozi wa kweli. Hatutatishwa na mtu bana. Hatutatishwa na mtu. Namba 2, mimi najua mzee Wangamati amekuwa mgonjwa kwa sababu mambo ambayo yalimfanyikia huyu mzee wakati wamebomoa nyumba yake. William Ruto na hawa kina Didmus hawa wakisimama ku campaign 2022 walituambia hakuna ubomozi utafanyika Kenya, ati kama kuna shida na shamba watatafuta solution ile walikuwa wanaita win-win. Kwa nini hawakumpea Mheshimiwa Wangamati win-win? Kwa nini wanapea wengine win-win, wanabomoa ya Wangamati? Hapa Bungoma tukijaribu kuwekeza katika kaunti zetu sisi wenyewe hapa Kenya, kuna Waluhya wangapi wanaweza jenga ghorofa kama ile Wangamati alikuwa amejenga? Hawabomoi za wengine, wanabomoa zetu kwa sababu ya wivu na kinyongo. Viongozi wako hapa Bungoma baline sikhonde sana, baline babona kosokundi na yesi Kenya kuinyoka benye bomupasi. Wananiambia mimi leo Sifuna, wanasema mimi ni moto ya masakari. Mala na inyamba bolelelu. Aki ya Mungu kwalika busu mobwo boneka masakari. Mala buyanyo, buyanyo. Balieko busu mabweka masakari sekali kario. Bwe bikenga buno bwai khose waena. Bwai khose waena. So sisi hatutatishwa kama vijana, tutasonga mbele. Jambo lingine, tumekuja hapa Bungoma wakati taifa zima liko ndani ya huzuni kwa sababu ya kisa ambacho kilifanyika pale katika shule ya utumishi. Watoto wetu wadogo wachanga sana, zaidi ya wasichana 16 wamekufa ndani ya moto pale utumishi. Na ukiangalia ripoti ambaye tunapata, wanachukua watoto 200 wanajaza ndani ya domu ya watoto 100. Mlango wanafunga na mtu anapotea na kifunguu. Wewe niambie, kama serikali iko ambaye inajali wananchi na inalinda wananchi, kisa ambacho kilifanyika utumishi hakingefanyika. Walikuwa wapi wale ambao kazi yao katika Ministry of Education ni kuhakikisha safety standards are followed within our schools? Hawakuwepo, walituangusha. Jana tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Sasa nataka nikamilishie hapo, niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe, ati unahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndiye akupatie hiyo permit ya kukata miwa, wakati miwa walikuwa wanapambania pale nyuma. Wameingiza sukari zimejaa kwa maghala ya Nzoia, hawana haja na miwa yetu, wanataka kuuza sukari ambao wameingiza kila gai. Kwa hivyo hii serikali ni serikali dhalimu, na tunataka tuseme hatutakubaliana na nyinyi. Huwezi kutugandamiza na uweze kututawala pia. Wangapi hapa Kabuchai wanasema tuendelee mbele? Wangapi wanasema one term hapa? Wangapi wanasema one term? Bishop Kadima, Bishop nosima busa ese mukhweo mbekho sa litaka lala liongene malilise. I have a lot of respect for you as a Catholic myself. So nataka nikamilishie hapo. Niseme sisi tutatembea Kenya mzima tuwatafutie marafiki nyinyi. Hakuna kabila ambaye imewahi kosea Sifuna. Mtu anakukosea individually. Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao. Nitafute marafiki Kenya mzima. Tuende Ukambani kesho. Tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Kama khwake khubotoka sa ango anano mundekhule ne musima. Khuche khwime basale banyala bakhueta khurusia omundu muno, omundu yuno khusala. Sekali kario?
Wazee wetu, the Abaluhya Council of Elders, here lies one of you. We respect you. Mzee Dr. Noah Wanyama Wekesa, I hear you, I watch you, I've even listened to you now. Mheshimiwa Wekesa, unaambia Waluhya na Wakenya wasikie kwamba wewe na wazee wenzako munaanza kutupanga, eti mmeongea na kiongozi wa ODM. Mzee Dr. Noah Wekesa, uliuliza nani? Luhya Council of Elders, you must accept that you have lived your time. This is our era. Saa hii, Waluhya msikie vizuri, we are not confused. Kutoka Kitale tumesimama ngangari na Governor George Natembeya yuko. Kutoka Kakamega tumesimama ngangari, bullfighter Dr. Boni Khalwale Shindshind, mimi niko. Kutoka Vihiga Mheshimiwa Senator Osotsi yuko. Kutoka Busia ndugu yangu Dr. Oundo yuko. Tuko chonjo, na hapa Bungoma mnajionea na macho. Dr. Wekesa, give us a break. We have a formula. We are going to use it. And Edwin Sifuna, sikia vizuri. Edwin, sikia. You have a responsibility like no one else. Vile unaona wale ambao walikutangulia tunakuheshimu, use that respect for two things. What Luhyaland wants is power and development. Finished.
Mimi juzi nilikuja hapa nikasema kwamba tutakuwa na syllabus, ndio? Kwamba tutaleta syllabus ama hatuleti? Yule mtu ambaye hatembei na sisi, yule mtu ambaye ameungana na Ruto kunyanyasa watu wetu, hatutamkubali next year ajifanye anakuja kujoin sisi. Akufaaye kwa dhiki ndiye, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki, si ndio? Saa hii tuna walima furaha kwa kuhurumia.
Kama next year beja kalaka laka ruto kayo kumisha beja kukendela kupata kwa hapo. Line up niyo pole Jack na arushengeneyo, hiyo ndio line up ambayo inaenda kukomboa watu wetu. Wakati jamii zingine zinaenda pamoja, wanajikusanyika, wanakuwa na unity, hiyo sio ukabila. Lakini wakati Mluhya anasema Waluhya kuja pamoja, wanasema hao ni wakabila. Wakenya wale viongozi wako mbele wanatuogopa sisi, maana wanajua umoja wa Mluhya utakuja kubadilisha taifa la Kenya forever. Watu wetu kaliao tawe efekurichanga kuonanga kuchangina kuria chikula kuria kuya kwa president tawe. This time round tumesema kwamba tungojee mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi I want to face Kenyans and ask them, mtu angalie vile mnatuona sisi tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani? Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, sio? Kazi yangu ni kuunite Waluhya, tukuwe na strong base wakati tunaenda kwa negotiating table. Kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hauwezi kwenda kwa meza kama huna regional block. Tunatafuta regional block yetu, tuongee na sauti moja, ndiposa mnaona Khalwale, mnaona Osotsi, mnaona Oundo, mnaona Jack na Wakalasinga hapa, mnaona Natembeya kule Kumboki, bado hapa kule kwa meza. Tumesema kama meza ni ndogo, hiyo meza tunaivunja, tujenge meza kubwa ambayo itatosha Wakenya wote.